Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Nimekwambia bwana, sasa hivi mimi kazi yangu ni kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea kwa Kajala Masanja huku. Na hapa bwana, naona kuna shabiki mmoja hivi ameweza kujitokeza hapa, na inavyoonekana ni kwamba kamkwaza Kajala Masanja. Amemuuliza swali lile lile ambalo watu wengi wanataka kufahamu kwamba bwana, je, ni kweli Kajala Masanja ameachana na HARMONIZE au la? Lakini sasa katika kuuliza hilo swali, huyu jamaa akawa amemtisha Kajala Masanja, yani kama vile amemtishia kitu fulani. Nitakusomea hapo. So Kajala Masanja akawa amemind kweli kweli kuona anaanza kutishiwa eti kisa ameachana na HARMONIZE. Na Kajala alivyojibu, inavyoonekana ni kwamba basi kuna dalili, kuna kila sababu ya kusema kwamba hawa watu ni kweli wameachana. Hawa watu ni kweli wameachana. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Kajala Masanja yuko zake South Africa huko Sandton, na hapa ameweza tu kuposti picha zake safi, location hapo ni Sandton, na amekuja tu kuandika kwamba kuwa imara. Kuwa imara. Anasema kila moyo umeficha madonda mengi ambayo hayavuji damu. Anasema kuwa imara kwa sababu kila moyo umeficha madonda mengi sana ambayo hayavuji damu. Sasa baada ya kusema hivyo, hapa kuna shabiki mmoja ambaye amejitokeza na kusema kwamba dada, kama mmeshaachana na HARMONIZE, niambie ni kuunfollow. Kwamba bwana dadangu, kama umeachana na HARMONIZE, anasema niambie ni kuunfollow. Maana yake ni kama huyu mwamba amemtishia fulani hivi kwamba kama mmeachana na yule mwamba basi na kuunfollow chap. Kajala Masanja akaona ile comment. Nimekuja hapa na kuijibu Kajala Masanja kwa kusema kwamba unasubiri nini? Unasubiri nini? Kwa maana yake, kwa kusema hivyo tu, maana yake ni kwamba Kajala Masanja ndo hivyo kasha chomoka. Na kwa hivi pia inavyoonekana ni kwamba Kajala Masanja pia anasomaga comment za watu wote ambao wanakuja kucomment. Huyu akaja akasema hata mimi kikweli kama ameachana na mwanifollow. Kwa sababu kwamba mi pia anasema kwamba aache kutuweka roho juu juu sisi mashabiki. Mwingine akaja akasema kwamba Kajala Masanja, heshima ya Konde Boy tulionayo kwako. Anasema kwamba basi mkiachana tunakuwa ni follow. Mwingine akaja akasema Kajala Masanja, kumbe unasomaga comment Anasema umeachika bibi we, tulia, mwanaume hakomolewi na hizo video zako tunajua una stress bwana we. Anasema hebu acha gubu. Mwingine akaja akasema Kajala Masanja, bwana Kajala, kwani uliamua kwa nini uliamua kusikiliza watu? Anasema please usirudi kwa HARMONIZE tena. Huyo mwingine akaja pia akasema kwamba jamani jamani da, laugh out loudly. Anasema Kajala Masanja please usifanye hivyo. Mwingine pia akasema kwamba Kajala tunaomba urudi tu kwa bro, usiwape watu cha kuongea. Mwingine akaja akasema kwamba Kajala, mbona umestuka sana kuhusu hii comment, kwa sababu gani? Mwingine pia akaja akasema anasemaje, we ni wa kiume au wa kike? Usije ikawa wa kiume alafu na mambo ya kingese. Mwingine akaja akasema Kajala Masanja anasubiri ajue kama mmeachana au la, ndio afanye maamuzi yake. Mbona hujajibu swali kibonge? Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja hatari sana, hivi ni kweli mmeachana na HARMONIZE? Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja no bwana, una maana gani kusema hivyo kwamba ndo tayari imeshaachana? Kwa sababu kwamba Kajala Masanja sio siri anasema kwamba so siri hamna kitu nilikipenda toka sio siri hamna kitu nilikipenda toka moyoni kama kapo yenu. Anasema kiukweli mlipendezana sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba shemeji yetu wa taifa tunakupenda, tunaomba tafadhali usimwache HARMONIZE. Kwa sababu kwamba tunasubiri Konde Boy atuambie kwamba amesha kuacha alafu ndo tukwani follow vizuri. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nitakufollow daima mami wangu. I appreciate the content that appearance. Kwamba I appreciate the content than appearance, okay? Mwingine akaja akasema Kajala msiachane bwana, matatizo ya wanaume yapo kila sehemu. Mwingine pia akaja akasema Kajala Masanja umemjibu kisa tu amekwambia swala la kuachana. Mimi naomba msiachane mama P. Mwingine pia akaja akasema mimi sio mbea ila hii nimeipenda jamani, najifunza kupitia HARMONIZE kung'ang'ania mapenzi kwa asiyekupenda mwisho wake ni aibu. Mwingine akaja pia akasema Kajala Masanja maana hapo kwanza nicheke. Anasema HARMONIZE si tupo naye mpaka kufa kwake. Anasema kwamba akipiga kama kapiga, akipigwa kama kapiga. Mwingine pia akaja pia akasema kwamba Kajala Masanja chukua chako mapema, wadada hawafai hawa. Mwingine pia akaja akasema Konde alikosea sana kudeti na mama mzee kama huyu. Mitoto mingi imejaa mjini, unataka kutembea na wazee kama hawa? Wanatakaga kubembelezwa kila wakati. Du. Mwingine pia akaja akasema kwamba umemwambia ukweli, si kila siku anatuandikia motivational quotes. Mshenzi sana huyo. Du. Mwingine akaja akasema kwamba nimegundua kitu, huyu akiachwa lazima aende nchi za watu na mwanae kama kipindi kile. Mwingine akaja akasema na mimi niko nyuma yako. Atuambie tu kama kweli ameachana tuanze kumwani follow, hatuwezi kuvumilia maisha ya Kajala bila Konde Boy. Akaja akasema please, kwamba no way please. Don't say that Frida. I love seeing you together. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja, mimi ndipo ninapokukubalia. Huyu hapa mwingine akaja pia akasema kuna watu wanapenda sana kuona wengine wakiwa na huzuni na kutofanikiwa. Anasema nawapenda sana dada Kajala na HARMONIZE. Mungu Baba awabariki mno na kuwalinda watu wenye hila, watu wana hila sana. Anasema kila siku mnapenda kurusha mikuki ya maneno mabaya kwenye maisha ya wengine, ila hayatafanikiwa na hamtofanikiwa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.